So kuna ule wakati unapiga story na mtu, story zimekolea, right? Kwa wanawake labda mnapiga umbea na rafiki yako na shoga yako na nini, story zimekolea, alafu kuna simu imeingia ya muhimu sana, au unahitaji kwenda washroom, right? Unamwambiaje kwamba akatisha story alafu utarudi? Wait, I'll be back. Najua lot of normal English speakers watasema hivyo, wait, I'll be back, au wait, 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 I'm coming, eh? So neno zuri la kusema hapo ni hold that thought, right? Hold that thought unatumia kumwambia mtu kwamba asisahau kile ambacho alikuwa anakwenda kukisema, anakwenda kukwambia, utarudi baada ya muda kidogo. So unapokea simu au unakwenda washroom, alafu ukirudi anaendelea pale alipoishia. Hold that thought, right? Sio wait I'm coming back. Oh, no, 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 don't say that, right? So anza kutumia kuanzia leo hii. Natunga sentence down below in the comment section, mimi nitapitia grammar, lakini pia usisahau kubakia hapa hapa kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja vya kujifunza. Mimi naitwa Mtumba.